Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon Ochame.
This is Simba na tutamfunga yeyote anayekuja hivi sasa.
Lazima mnyama apigwe. Na nilishasema ukimwona Simba mjini ujue huyo Simba wa maonyesho.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mdomo ni goli safi tu, ni goli ambalo limefungwa kutokana na werevu, ujanja, ustadi mkubwa wa wachezaji wa Simba, na upande wa pili ni makosa ambayo ya wachezaji wa Azam wenyewe walizembea, kusema kweli walizembea kwa sababu wakati mpira unawekwa eneo la kupigwa, wachezaji wawili niliwaona pale, nimemwona Bruce Kangwa na baadaye nikaja kugundua kulikuwa pia Bryson Raphael alikuwa amesimama karibu pale wanazungumza na refa.
Ndio.
Bernard Morrison kaja kaweka mpira kapiga. Mwanzo kulikuwa na maneno mpira umewekwa ndani ya 18 na faulu imetoka ndani ya nje ya 18 ambayo haikuwa kweli, lakini pia kuna dhana nyingine ambayo imejengwa kwamba mpira uliwekwa eneo ambalo faulu haikutokea, yani haikufanyika faulu hapo. Lakini kiutaratibu wa waamuzi mpira unasema kanuni, sheria inasema mpira utawekwa pale faulu ilipotokea. Lakini hivi Tunu, Maestro na Jeff na Sudi, nani anajua exactly sehemu ambapo mtu amekatwa? Yani unajua ref anaweza kuwa yuko hatua 10 anaona faulu imetokea, akasema weka mpira hapo. Sio rahisi kuona kabisa pale pale mtu anapokatwa ndio mpira unawekwa pale pale.
Ni kweli.
Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kwa eneo lile ambalo faulu imetokea kuna yadi 5 kwenda kila upande. Kwa ukiweka ndani ya eneo hilo, wewe bado umeweka sehemu mpira faulu ilipotokea. Kwa hiyo pale alipoweka Morrison aliweka eneo husika kabisa, eneo sahihi. Kwa hiyo kaweka mpira kaanza chap chap. Alafu mpira ukapigwa ndani likawa goli. Lakini pia kuna dhana nyingine ya mbona wachezaji hawakujipanga kiutaratibu. Anayeomba watu hatua zipimwe au hatua zihesabiwe ni mtu anayepiga foul, sio anayezuia. Wewe unayepiga ndiye unaomba, guys, refa, mbona hao wako karibu? Anakuonyesha filimbi kwamba bwana nitahesabu, hutopiga mpaka nitakapopuliza kipenga. Unapeleka. Otherwise wewe unaweka mpira unapiga wakati wowote, almradi hakuna taratibu iliyovunjwa. Goli likifungwa ni goli, na pale hakukuvunjwa taratibu yoyote, goli likawa goli. Shida moja nilisema, kwanza nimsifie, nimpongeze mwamuzi Ahmad Aragija kutoka Manyara, ndio alikuwa mwamuzi. Niliwahi siku moja kumkosoa hapa hapa. Nimkosoa katika mechi ya Azam na Kagera iliyofanyika Bukoba, na niseme wazi leo alinitumia message. Akanieleza maneno yake mengi, akataka nimuombe msamaha, nikamwambia siwezi kwa sababu nilijua amekosea. Kwa mechi ya juzi alipatia lile tukio, alipatia 100%. Kosa lake moja tu. Goalkeeper wa Azam hakustahili kuwepo kiwanjani mpaka mpira unaisha. Hakustahili kuwepo kiwanjani mpaka mpira unaisha, kwa sababu baada ya ile foul, baada ya ile goli kufungwa, goalkeeper ametoka huko na dhamira ya kuja kupiga moja kwa moja, kaja ni vile amemkuta Mudathiri, kwa kampiga Mudathiri, kamsukuma na refa.
Hata Idinado pia.
That was straight red card. Haina ubishi hata kidogo. Lakini nadhani mwamuzi Ahmada Aragija alidhani kwamba busara inaweza ikatumika eneo hilo kwa kuona kwamba mpira wenyewe umeisha na kulikuwa na zogo zogo. Hayo maeneo ndio ambayo waamuzi wetu wanaanzaga kukosea. Mimi nashukuru kitu kimoja, kwa mechi ile alikuwepo mwamuzi msaidizi namba 1 mzoefu Hamis Changwalu. Kuna hatua fulani hivi wachezaji wa Azam walikuwa wakali, na kwa sababu Changwalu alikuwa anaona mpira umepigwa, Boko yuko kwenye offside position, sawa, lakini kuna sasa hivi waamuzi wanaambiana kuna kitu wanasema wait and see, kabla hujanyoosha hebu subiri kwanza, angalia litatokea tukio gani. Mpira na control Gray Morris anaweka kifuani, anapiga mbele, we ulishainua bendera, unakuwa unachelewesha muda wakati mpira FIFA wanataka mpira uchezwe. Na amefanya matukio hayo Changwalu kadha wa kadha, alikuwa katika kiwango kizuri sana Hamis Changwalu. Nimpongeze kwa hili. Na wakati hata tukio linatokea lile la faulu ya mwanzo, Changwalu hakunyoosha bendera. Watu wanaanza kujiuliza mbona ilikuwa upande wake? Lakini siku hizi kwenyewe waamuzi sio wanasema siku na vyumba, siku na mageti. Kuna geti unaenda. Kwa hiyo Yeye alikuwa na concentrate na Agrey Morris ambaye alikuwa yuko mwisho, na mwamuzi alikuwa ndo second last defender. Mwamuzi anafaa kuingia kwenye moja ya mageti ambayo anatakiwa kuingia. Alipofika tukiwa wameliona imekuwa safi. Shida yangu, mwamuzi asilete busara kwenye sehemu ya kutumia sheria, hasa wanapokuja kupiga, kwa sababu unajua mchezaji huyu wa goalkeeper wa Kigonya wa Azam aliwahi siku moja kati ya mechi ya Prison na Azam ilikuwa inafanyika pale Chamazi, kadaka mpira vizuri, kamwekea mtu kigingi, unajua ambayo ilikuwa kadi nyekundu pia,
Sheria.
Ilikuwa kadi nyekundu.
kamwekea mtu kigingi, kauacha mpira, yule mtu kaja kajigonga, yeye kaanguka chini, mwamuzi akaja, sio kwa mdoe nafikiri yule, akaweka faulu hapa ipigwe kule. Na tulivyoona kwenye marejeo ya TV, unaona dhamira ya goalkeeper, na ile juzi kaonyesha kitu hicho hicho kwamba huyu mtu ana dhamira ya kupiga watu.
Sawa.
That was bad.
Baada ya mechi ile kumalizika, Popat Abdul Karim Amin, ulipata nafasi ya kuzungumza naye?
Sijazungumza na ndugu yangu Popat, lakini najua atakuwa ameumia, atakuwa ameumia yeye, na nafikiri ndugu yangu Thabiti Zakaria
Maana alikuwa kama mbogo. Zaka.
Zaka za kazi.
Chumwi naye atakuwa ameumia, lakini unajua wengi walioumia najua baada ya kukaa na kuja kuona yale matukio kwenye TV, wao walikuwa kiwanjani, unajua tukio lile linatokea mara moja tu.
Na kureflect.
Yeah, huwezi kupata
Sisi huku
Ya, ni kweli.
nafasi ya kuliona, ya
tunapata nafasi kubwa.
Ya ku
kurudia.
Ukija ukiliangalia baadaye unaona kabisa kwamba kuna makosa mengi ambayo yamefanyika na unaona usahihi wa mwamuzi. Kwa baadaye ndio maana watu wanashauriwa wasitoe shutuma pale pale. Siku moja niliwahi kusema hapa kuhusu Kaze wakati akiwa kocha wa Young Africa, alitoa shutuma nyingi kwa mwamuzi wa mechi yao na Mbeya City, kule mpira beki wake ulimgonga mkononi. Lakini kuja nikasema mwalimu angejipa nafasi. Kweli ukiuangalia kwenye TV, beki kapeleka mpira mkono pembeni, mpira umekuja umegonga, na sasa hivi wanasema ukijitanua, ukijiongeza kwa namna yoyote, mpira ukigonga mkononi, hiyo ni penalty.
penalty. Jeff, lakini Jemedari amezungumza hapa kwamba usifanye maamuzi yote ukiwa kabla hujajipa nafasi ya kutulia na kufikiria.
Yani hiyo ni kanuni ya maisha kwamba ukiwa na, yani una furaha kupitiliza au una huzuni kupitiliza, usifanye
Yeah.
Usifanye maamuzi.
maamuzi.
Agrey lakini amefanya tofauti. Wakati yuko pale ana moto, alipoulizwa akakubali kwamba tumefanya makosa, wametuadhibu. Baada ya kutulia akaja akaulizwa, akasema refa katuonea, amepiga foul yenyewe ndani.
Kwani ajui kilichomkuta Asukile? Au umesahau?
Sio Asukile. Yeye mwenyewe alisema tunapanga ratiba kama
Genge la samaki.
Kama genge la samaki.
kakutana na rungu.
Akamkuta. Kwa hiyo uking'atwa na nyoka hata unyasi siku ya pili utakuogopesha.
Manake aliongea wakati anahojiwa pale, alisema vizuri kwamba uzembe wetu tumeshindwa.
Ila sasa anachosahau Jemedari hapa aliwahi kushauri kwamba TFF itengeneze wakati mwingine hata sheria ya kugovern jinsi ambavyo haya matukio nje ya uwanja, kwa sababu kule anaweza akajitetea kwamba alikuwa nje ya uwanja, lakini it's on record.
Yes. Nje. Yep.
Kama ikiwa on record bado inakuwa inabaki pale pale, na labda kwa faida tu, labda kwa sababu tu Agrey Morris acheze Simba na Yanga, lakini angekuwa anacheza huko ambako watu wanasikiliza kwamba mmesema nini, afu nao wanafuata hilo hilo.
Hivi ni kwani tusaidiane? Kanuni zinamweka salama akienda kuzungumza hilo nje ya uwanja.
Hazizungumzi kuhusu nani social media.
Azungumzi yani issue kwa mfano ya Asukile uwanjani pale pale,
Hazizungumzi. Kama unakumbuka Sudi alikuja. Yes, hata yeye Gray aliulizwa ile genge la samaki uwanjani, wako pale anaulizwa, anasema ratiba gani?
Ile la mwanzo uwanjani. Ya, kwa hiyo
alafu ile ya
Pale.
kwa hili la sasa alozungumza kwenye gari ile
Gray ile.
Kazungumza kwenye gari, lakini hapa kazungumza nini?
ya nje, kwenye uwanja ndani.
Kwamba bwana makosa yetu wenyewe.
Yaani baada ya kutoka tu.
Kwa sababu naye he is very smart, naye anajua kuna udhaifu.
Okay, ana akili.
Ngoja nikazungumzie huko polini huko.
Nje huko nifikishe message.
Kenda zake huko polini kafikisha message vizuri.